Sasa hapa tuko na ya katikati, unafikiri jina lake ni gani? Tuatira, kanisa la Tuatira. Ufunuo 2, tutaweza kujiandaa kusoma kanisa la Tuatira na mashairi marefu kuliko zile tatu zingine tumezungumzia. Barua yake iko mrefu kidogo kuliko zile tumekwisha kuzizungumzia. Nitaweza kujisaidia kwanza na Biblia ya Swahili nione kama nitasoma kama vile iliombwa, tusiwe tunasoma na Kifaransa. Ni Ufunuo 2, tuko na shairi la 18. Ninasema ndiyo mashairi karibu makubwa ya barua zote zilizoandikwa. Na kwa malaika ya kanisa la Tuatira andika maneno haya, asema mwana wa Mungu, yeye aliyo na macho kama moto unaowaka na miguu yake ni kama shaba iliyotakaswa sana. Ninajua matendo yako na mapendo yako na mapendo na kazi na imani na uvumilivu wako na matendo yako, na matendo ya mwisho ni mengi kuliko ya kwanza. 20. Lakini nina neno juu yako, kwa sababu unaacha yule mwanamke Yezebeli, yeye ambaye anajiita, nitarudilia, sababu unamwacha yule mwanamke Yezebeli, anasema yeye ambaye anajiita nabii, naye anawafundisha na kupoteza watumishi wangu ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. 2 na 1. Nami nimempa nafasi kutubu uzini wake, naye hataki kutubu. 2 na 2. Tazama, nitamtupa juu ya nini? Juu ya kitanda, na hawa waliozini pamoja naye wapate mateso makubwa, ila watubu matendo yao. 2 na 3. Nami nitaua watoto wake kwa mauti, na makanisa yote, ninarudia, na makanisa yote watajua ya kuwa mimi ndiye anayetafuta viuno na mioyo, nami nitampa kila mmoja wenu kwa kadiri ya nini? Ya matendo yake. 2 na 4. Lakini ninawaambia ninyi nao wengine walio katika Tuatira wasio na mafundisho haya ya Yezebeli, ni kusema wasiojua siri za shetani au ambao hawakutembea ndani ya profondeur za shetani, kama vile wanavyosema, sitaweka juu yenu mizigo mingine. 2 na 5. Lakini mlicho nacho fanyeni nini? Shikeni hata nitakapokuja. 2 na 6. Na yeye anayeshinda na kutunza matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa, naye atatawala kwa fimbo ya chuma, kama vyombo vya mfinyanzi vinavyopondwa, la kama mimi nilivyopewa na Baba yangu, nami nitampa kitu gani? Nyota ya asubuhi. Retene, nami nitampa nyota ya asubuhi, si ya magharibi, si ya mchana, lakini ya wakati gani? Yeye aliye na sikio asikie neno ambalo Roho anayaambia makanisa. Ndiyo somo letu la leo. Nilikuwa nawaambia wazee ya kwamba somo liko la mrefu na somo liko nguvu kidogo kulielewa, lakini somo lina neema. Roho mwenye aliandika mashairi yupo hapa kwa kutuelewesha nini alipenda iandikwe. Retenez une fois pour toutes. Kifupi kenye tunatafuta kuzungumzia, tutazungumzia mji yenyewe wa Tuatira, maana ya jina na wapi ulikuwepo na wapi unaishi leo. Tutazungumzia namna inawezekana kanisa lilifanyika ndani ya Tuatira, lakini vile vile tutazungumzia barua yenyewe inayoandikiwa kanisa la Tuatira, na ndani ya barua tutakuwa na vitu viwili vikubwa vikubwa, yengine tutafanya commentaire ya mashairi yenyewe ya kitabu cha Ufunuo kuandikia barua kwa kanisa la Tuatira.
Tutaanza na mji wenyewe. Tuatira uliitwa zamani Pelopia. Pelopia unakaa, ulikuwa mji ambamo walikuwa na usine, walikuwa na viwanda vya kutengeneza les étoffes. Muiseme na Swahili, les étoffes. Walikuwa wanatengeneza vilaka vya kushona mavazi. Sawa gisi vile wanatengeneza vikwembe wanatumia wanafanya navyo mavazi. Si kwamba tayari ndiye anafanya nguo, anasawanisha ile yenyewe walishatengeneza. Nikusema watu Tuatira walikuwa wanatengeneza kavilaka, wanaenda kuviuza. Na wakati wanaviuza, wenyewe wanaviuza ndio wanaenda kutengeneza mavazi mbalimbali kwenye wao. Nikusema sifa za Tuatira ilikuwa ni kutengeneza mavazi, walikuwa na ile akili ya kufabrike vitu ndani ya mji yao. Ni mji ulikuwa karibu na Makedonia, na inaonekana walikuwa na nusu ya mlima wa Makedonia, wao nusu na Makedonia nusu. Sasa ile nafasi yenye ilikuwa upande wao kwa ile kilima iliwapatia sifa mbili. Ilikuwa strategique, ile kale kamlima kalikuwa strategique kwa sababu kaliweza kufanya kijeshi, kama wanajeshi wao wamesimama pale walipigania mji usiingiliwe. Na vile vile kibiashara, kale kamlima kalikuwa nafasi yenye kufika kuuza bidhaa hakuna shida, sababu askari wamekaa pale. Nirudilie, Tuatira walikuwa na nafasi nusu ya mlima pamoja na Makedonia, na juu ya mlima huu walipata faida mbili. Ya kwanza, jeshi lao lilikuwa pale, liliangalia maadui yote mahali wanaweza kutokea, na likachunga mji usiwe kusumbuka kila siku, sababu kusudi mji uendelee inaomba vile vile ulindo mzuri. Wenyewe walifanya c'était quoi? Walisoma kada quoi? Je crois en pédagogie. Walisema kama une école sans discipline est comme une ville sans garnison. Wenyewe wanasoma wanaweza kusikia ile. Une école sans discipline. Ukafanya shule mwenye hamuna utaratibu na heshima, ni kama vile unajenga mji ambao haulindwi. Sababu mji unaokuwa haulindwi, n'importe qui anaweza kuja kuwashitula na kubeba maalimentation na kubeba mapesa na kufunga benki kama mji haulindwi. Je me fais comprendre. Lakini kama unataka mji uwe na sifa, vile vile ufanywe nini? Ulindwe. Alafu Tuatira ulikuwa na neema ya kulindwa sababu jeshi lao walikuwa na mlima mwenyewe wakakaa, adui akitokea mbali watamuona ngali kwa mbali. Na kitu cha pili, pale pale palikuwa nafasi nzuri kwa kufanya soko, sababu vile vile pesa kusudi ingie mjini, inaomba mwenye kuja kununua hakikisha ya kwamba akiingiza pesa zake hawatamunyang'anya. Kama vile Birere ilikuwa ilishakuwa unakuja na pesa zako, mtu anakugusa kumfuko na ukasema mguse, unapigwa wewe mwenye pesa. J'ai déjà vécu ça au Birere wakati mmoja hivi, il n'y a pas 6 mois. Ndiye moya alikuwa anakuya kutafuta vitu, nilikuwa nazungumza na Stone kubutike yake. Kisha bapeti wanamfuata, benye mabutiki wanawake wale wanataka muiba. Ilinishangazaka, baka yake wale wanataka kumuiba. Kisha balisha mfuata. Mmoja anapenda kuguse telefoni, mwingine anapenda kuguse koposh, na wao wanatembea na dolari za 100 100 ndani ya mifuko yao. Alafu nikamwambia Stone, mnakuwa na akili. Si huyu wakamwiba, kesho hamtapata kilia. Mais ce garçon il faut le fouetter. Sasa nani atasema nao nikaitaka kama kamata piga hii kofi we. Na kuambia uharibishe nchi. Mko mnafanya hivi. Sasa kana niangalia wengine wanaangalia, ah, mbona watu mzoe kwa mbire bana kimbia kibii. Nashangala. Hamjui kama huyu akiteseka hapa kwa kuuza vitu vyake kesho atakuwa pale. Et les commerçants regardent comme ça comme des voyous, c'est quoi? Unajua hausijui bwana, mimi nashangala nikasema hapo. Kama haupiganie mwenye kuja kununua kwako, si tu ne le sécurises pas, tu es en train de tuer ton économie. Tuatira walijikaza pale wanauzishia pafanywe nini? Palindwe. Na mwenye kuja kuuza na kununua hakujikuta kama atapotezea pale, wakafurahi kuwa wanakuja Tuatira. Ninajisikilisha. Nikiacha Tuatira nitawaambia kama leo unaitwa Akrisar, mji wenyewe ungali unaishi. Na nitapenda niwajulishe ya kwamba mmeona kwamba Biblia yote iliandikwa entre Yerusalema na Asie Mineure. Nouveau Testament iko entre Jérusalem, donc kwa Wayahudi na kwa Asie Mineure. Leo Asie kubwa ndio imekuwa puissance. La Russie, l'Inde, la Chine, wao ndio wanajidévelopper. Lakini déjà après Yesu kulikuwa himiji yenyewe au wakati wa Yesu kulikuwa himiji yenyewe ilikuwa inajidévelopper, haikuwa sawa kwetu huku. Huku kwetu kama mwana tunapiga magoti na kufuna, ni Ni sababu la seule chance qu'on avait ni Egypte kuwa ilijiendelesha, lakini wakamkosea Mungu. Et j'espère que Mungu akasema pour l'Afrique c'est fini. Sisemi kama alishatufungia macho sababu alitutumia kameme habari njema ya zaidi kuliko kuendelea. Mais je crois que tukabaki ndani ya laana sababu hakuna kiongozi wa Afrika mwenye anawazaka mwenzake anaweza kuishi. Akisha kukaa hapa anawaza yeye, mke wake na jamaa, na akapata kitu akimbize mbali, hata kama hata ikulaka bamukulia hayo kule, wala les Africains. Lakini wao watu walipenda kuendelea, waliweza kutumika déjà. Tuko entre les 4, les 5e et entre 5e et 15e siècle. Non, 6e et 15e siècle. Ni kanisa lenye likamata muda mrefu sana. 5, 5, 6e siècle linaenda isha 15e siècle, karibu 9 siècle. Alafu na ile periode yote kanisa lilikaa ndani ya hii sura yenyewe tuko tunasoma hapa, tunataka ingilia pale. Napenda nijaribu kukomboa muda sababu muda nao walitupatia unakuwa mdogo. Tunazungumzia kanisa linaweza kuwa lilifika namna gani Tuatira mahubiri. Inawezekana hakuna mtu alihubiri Tuatira mwenyewe anajulikana ndani ya Biblia. Na wakati nilisoma tangu juma mzima niko natafuta nipate hata mwenye ataitwa alihubiri Tuatira, sijampata. Lakini kama vile tuliingia ndani ya mkutano, mwongozi alisoma watu walikimbia, wakaenda wako wanahubiri hubiri kwenye walikimbilia. D'accord? Ndani ya ile kukimbia tulisema kama Efeso ilifundishwa, kama Makedonia ilifundishwa, ni watu waliokuwa wanakuja kukimbia. Juma jana tuliwaambia ya kwamba wakati Paulo alikuja kuhubiri, inawezekana alipohubiri Makedonia na Efeso na wale wa pale nao wakakwenda hubiri nafasi nyingine, ndipo walihubiri kanisa lenye tulisoma dimanche passé ni Pergamo, sababu mji wenyewe nao hatukujua nani alihubiri ndani yake, me kanisa Mungu anaisema. Lakini sasa kwa kanisa la Tuatira nitajituma kuméditer na nyinyi kama mtakubaliana na ile tuikamate juu mwenyewe alihubiri kule. Tutasoma wa Efeso, wa Matendo ya Mitume, sorry. Matendo ya Mitume 16. Upatie mtu mmoja chombo akuwe volontaire wa kutusomea, atakuwa na nyakula na nyangula mbio mbio kusoma mashairi. Matendo ya Mitume 16 shairi la 14 hadi 15. Nani amepewa chombo kwa kusoma? Actes des Apôtres 16 verset 14 jusqu'à 15.
Verset 14 nasema hivi: mwanamke mmoja jina lake Ludia, mwenye kuuza rangi nyekundu, mutu wa muji wa Tuatira, aliye abudu Mungu, naye alitusikiliza.
Tembea polepole. Paulo na Sila wako wanahubiri katika Filipi, katika mji wa Filipi wako wanahubiri, pakaonekana mtu mmoja wa kutoka jina gani? Tuatira. Jina yake ni nani? Ni Ludia, ni mwanamke. J'insiste sur ça, ni mwanamke, sababu somo ya leo itawaambia pourquoi mwanamke ndani ya kanisa. Alafu anayewasikiliza katikati ya waliowasikiliza, sababu walipofika katika Filipi walitafuta kuingia ndani ya sinagogi, wakawagangia hawatahubiri msinagogi yao. Alafu Paulo na Sila wakasema tujendee, hapana, ni Paulo na Barnaba wakasema tujendee hiji. Wakaenda tembea nyuma kule, watu wanafuliaka siku ya Sabato, wakakutana wanawake wako wanafula nguo zao, wakawahubiri. Katikati yao palikuwa mgeni jina lake Ludia, ni wa mji wa Tuatira, na sisi tunazungumzia kanisa la Tuatira. Endelesha shairi sasa. Je crois que vous comprenez pourquoi mimi natafuta.
Jina lake Ludia, mwenye kuuza rangi nyekundu, mtu wa mji wa Tuatira, aliyeabudu Mungu, naye alitusikiliza. Bwana alifungua moyo wake kusikia maneno yaliyosemwa na Paulo.
Endelesha.
Hata alipokwisha kumbatiza yeye na nyumba yake, akatuomba akisema, Kama munaniona kuwa mwaminifu kwa Bwana, ingieni nyumba yangu mukae. Akatushurutisha.
Ishia pale. Mnakumbuka wakati tulizungumzia kitabu cha Filipi ile zamani, niliwaambia kanisa la Filipi lilianza nyumbani si mwa mwanaume, lakini mwa nani? Mwa mwanamke, jina lake ni Ludia. Na Ludia huyu ni mzaliwa wa Thyatira. Alikuwa muuza pourpre, ndio yenyewe amesoma. Alikuwa vendeuse wa zile nguo na rangi vyenyewe vinafanyika wapi? Kwao. Na inasikika, inaweza kusikika kama alikuwa naikala Filipi, lakini kila mara wakati vyake vya kuuzisha vinaisha, anaweza kurudi kufanya nini? Kurangura. Mais à l'occasion haikataziwe vile vile kusema gisi alishajua pale, je me fais comprendre, je crois. Et que inajulikana, inaweza kusikika ya kwamba kanisa la Thyatira inawezekana lilifundishwa na yule ambaye alianza kanisa la Filipi. Je me fais comprendre? Tena ni nani? Ni mwanamke. Malheureusement anapohubiri Thyatira kitu inakosewa. Nilikuwa nawaambia wazee jana wa kanisa, niwaambie yao kufanya mkutano na hatujifunze baada ya kuhubiri patakuwa nini. Ça s'appelle perte. Bongo. Tuhubiri, tunamaliza kuhubiri, hatujui baada ya kuhubiri hapa kutakuwa nini. Tunasosha kuitika kitu tulifanya yenyewe wanaita perte. Sababu gani niko nasema hivi? Ludia amehubiri. Sasa kisha hubiri alikuja kurangura, atabakia pale. Wakati ameeneza stock yake au cargaison yake, anapagiza, anarudia kwenye anauzishiaka. Kanisa anaenda Filipi. Kule Filipi Paulo alishakatia wazee. Omwe kule Paulo aliweka wazee. Walituma Tito, walituma sijui ni Tito ama kama ni Timotheo. Kule wazee walishika kuwa sasa huku kwenye ametoka nisha hubiri, nani atabakia na ile kanisa ya Thyatira? Je me fais comprendre. Alafu ikasikika ni ile tunatafuta kudévelopper mule mukanisa, mukaonekanaka mtu akajiita nabii. Sema nitakuwa nabii wa umu. Naye tena mtu gani? Mwanamke. Je crois que pale mko mnafuata mzuri. Kanisa limeanzishwa kwa mahubiri ya mtu ameshaendea. Mwingine anajinyakulia, anajitwalia. Sasa hamna kuhubiri, mimi nitakuwa nabii wenu. Nao sababu hawana mwa kufundisha, wakasema ni kweli utuhubiri. Jina lake Yezebeli. Tunaingia basi ndani ya barua yenyewe ya kanisa la Thyatira. Kwa sababu pale mimi nafikiri mmenisikia. Vraiment kwa mwenyiko napenda kuelewa. Na nitawaretenir hata sio sababu kila mara tukisha kuhubiri hapa, ukishakamata kidogo unatenda ihubiri kule, kama hauna enchaînement logique yake, wanakuulizaka ndani yake, unaanza sema bo, mwa ndio nasema hii maneno. Na mimi kama naitoshaka wapi? Voici l'occasion. Achine bien msikie vizuri. Mungu awasaidie mjue kwa nini hatupendi kuingia pasi hakuna ufunuo. Nous refusons ya kuhubiriwa na n'importe qui. Tunakataa n'importe quelle prophétesse afike kutuhubiri. Kwanza ule ndio sipendi ni muziki yake. Est-ce que niko na raison, niko na shida gani? Si kanisa hii inapotea juu ya nani? Ya prophétesse. Prophétesse. La prophétesse. Tunaingia ndani ya nabii mke, ndio kwa lugha ya Swahili. Barua yenyewe kwa kanisa la Thyatira. Ya kwanza. Nilitafuta ndani ya dictionnaire le mot Thyatire ilikosekana ndani. Ilikosekana. Dictionnaire yetu ya masomo. Lakini kwa dictionnaire ya Biblia niliisoma wakasema Thyatire signifie sacrifice perpétuel. Maana yake zabihu yenye kuendelea. Nianjie pale sababu nisisahau. Kwa nini zabihu yenye kuendelea? Mwanamke aliyekuja kuhubiri Thyatira, kama alionanaka na mwenye alianzisha kanisa hatujui, Biblia haituambie, lakini inawezekana anakuja kujinyakulia mule na iko na kania na kama mafundisho kake kenye anapenda pitizie pale. Alafu akaanza kuambia, mnajua ya kwamba Yesu wakati anakufa anafufuka, anasema mwili wangu ni uzima, si vile?
Mukinywa damu yangu na kula mwili wangu, muna uzima ndani yenu. Mwanamke anasema mtu asiikalake na haya kulaka na haya kunywaka damu ya Yesu. Hata ufanye zambi zingapi, hakikisha ya kwamba siku moja ulishakakula. Ukishakula unakuwa na nini? Na uzima. Hata ukafanya mazambi kwingine kwingine, mimi ndani yako muna bongo. Ni kweli? Est-ce que ça c'est pas une vérité? Na watu wakajitahidi, kumbe mtu asiikalake na hakuna siku moja umeonja mwili wa Yesu. Utaukutana wapi? Ni wakati mtu mmoja ataufanya. Ulipokuwa hapa mezani, ungali ni mkate, ingali ni divai. Wakati umenyanguliwa na Yesu anatoka juu ya msalaba anaingia ndani yake, ukila ye, kama umeonja tu, haki ya Mungu hautapoteaka. Na watu wakapigania kusema omwe mbele ya kufanya dhambi zozote nilikuwa nimekula na kunywa, na ikabakia zabihu yenye kuendelea, le sacrifice perpetuel ya Yesu Kristo. Nitarudilia yeye akose. Tuingie na toujours ndani ya meditation. Tuatera maana yake offrande perpetuelle ou continuelle. Lakini ndani ya shairi la 18 sasa tunaanza meditation ya mashairi. Bwana anajipresente kama mwenye kuwa na macho yenye inawaka sawa moto. Macho ya Mungu, macho ya Yesu ndani ya kanisa gani? La Tuatera. Anasema mimi nikafika mule macho yangu inawaka kama moto, comme flamme. Nitamalizia na lile neno mliretenir. Akasema vile vile niko na miguu yenye iko sawa shaba lere. Ndani ya Biblia kwa wakati wote wanasema shaba, wanasema hukumu. Kitabu cha Ufunuo chote hatuna wakati wa kukisoma, lakini kikizungumzia shaba kinazungumzia hukumu, le jugement. Nikisema Yesu anasema nikiingia ndani ya kanisa la Tuatera ninakuwa kama nani? Kama mhukumu, kama juge. Alafu nikusema miguu yake inaonyesha ile minerai ile airain ardent inaonyesha la menace du jugement. Donc à n'importe quel moment kanisa la Tuatera nitalihukumu. Na mkae na mnajua gisi mie kukua mule ni kuhukumu. Lakini jambo la pili kwa shairi la 19, Tuatera ndani yake Bwana anasema mambo ya kushangaza. Nilisome lile la 19, hata kama huenda sita nitalisoma na lugha hii, mjikaze kunisikia. Je connais tes œuvres. Kwa kanisa gani? Je connais ton amour. Je connais ta foi. Je connais ton fidèle service. Je connais ta constance. Et tes dernières œuvres plus nombreuses que les premières. Kanisa la Tuatera. La Efeso walisema kulikuwa mapendo, umefanya nini? Umesahau. Lakini kwa kanisa la Tuatera wanasema na mambo yako ya kwanza yameongeza, mambo yako ya mwisho, matendo yako ya mwisho ni mengi kuliko ya wakati gani? La foi par les œuvres. Alafu hata walikuwa na matendo haya, Yezebeli alipoingia ndani ya kanisa la Tuatera akawafundisha ya kwamba hata umekosea, fanya mema. Tangajo walikuwa na gari, walikuwa wanabeba ndani bunga, wanaandika tenda mema na ujiendee. Alafu Tuatera walifikiri kama ujikaze utende mema, hata umefanya zambi ngapi, tenda mema, na Mungu naye ni mtu, ataona mema uliyoyatenda, naye atashuka, atasema kameme matendo yake ni mazuri na ni mengi. Mungu naye atacomprendre. Alafu watu wakadévelopper plutôt les œuvres que la foi. Na mkaenda kuona kule nyuma kanisa la dimanche prochain la Sardio wa Martin Luther, kitu wataattaquer ni les œuvres à la place ya imani. Kisha wanaanza sema hapana, Warome nasema imani peke yake. Alafu tusiingilie kule sababu ile ya dimanche prochain. Yezebeli ndani ya kanisa la Tuatera kaonyesha ya kwamba unaweza kulifanya ubaya, lakini ujikaze ufunike ubaya na mazuri mengi. Alafu ikahamisha watu kutumainia imani, wakatumainia Kujitumikia, kutenda, kuwa na matendo mazuri, na ikafika mpaka leo inaweza kuhubiriwa ya kwamba huyo anayekufa leo ana matendo mazuri, na kwa ajili ya matendo yake mazuri anaenda mbinguni. Hata kuna mabaya tunayoyajua, lakini ukasema mabaya mbili na iko na mazuri tano, anasema na wewe matano juu ya nini? Ili wewe basi Mungu amuondolee ile kwanza ile mabaya, lakini mazuri juu yenyewe Mungu angalie. Alafu ilitokana na mafundisho tunasema ya mwanamke. L'église fonde maintenant sur les œuvres et abandonne quoi? La foi. Tuko wapi kule? Tuatera. Shairi la tumesoma 19. Je disais Mungu anajua matendo yao mazuri, mais inakuwa paradoxe. Matendo yao ikaongezeka kwa gisi hata Mungu akayazungumzia, mais pourtant ndani yao ni kanisa yenye tunasema yenye sikuambia au début, Tuatera njo kanisa yenye donc du 5e au 15e siècle, du 6e au 15e siècle, on appelle l'église du moment de l'idolâtrie. Kanisa la muda wa kuabudu sanamu ndio ile wanaita Tuatera. Kwa nini? Yule Yezebeli akawafundisha akose niliende mara moja. Verset 20. Shairi la 20. Mais ce que j'ai contre toi, c'est que tu as laissé la femme Jézabel, qui se dit prophétesse, enseigner et séduire mes serviteurs pour qu'ils se livrent à la débauche et qu'ils mangent des viandes sacrifiées aux idoles. Kitu ninacho kwako Tuatera, Mungu anasema kuna kitu cha kushangaza, ulimwacha Yezebeli kuhubiri, na kwa kuhubiri kwake amechukua hata kuangusha watumishi wangu ndani ya uasherati, ndani ya kuabudu sanamu na kula vitu vilivyotayarishwa kwa masanamu. Nizungumzie vitu viwili. Yezebeli aliingiza katika kanisa la Tuatera uzinifu. Aliréussir hata le premier serviteur de l'église akazini na hangaiki. Nasema ni kanisa Tuatera. Akawezesha vile vile kuabudu sanamu. Nitarudilia ile tusome kwanza Wafalme wa Kwanza 1 Roi chapitre 22 verset 23, 24, 25, 26. Ni mashairi marefu lakini napenda tu muelewe Yezebeli wa zamani, sababu huyu anakuja kuonekana ndani ya kitabu cha Ufunuo, lakini mbele yake palikuwa mwingine aliitwa naye nani? Yezebeli, na alikuwa si Muisraeli, alikuwa si mkanisa, alikuwa si mkanisa, lakini akapewa jina la kanisa. Wakati tuko tunazungumzia hapa kila mara wa harusi ya kwamba mke ni mfano wa kanisa na mume mfano wa Kristo. Twende kwa ile mariage ya Yezebeli, Wafalme wa Kwanza 2 na 2, shairi la 23. Tunaweza kusoma verset 23.
Verset 23 inasema hivi: Basi tazama, Bwana amenitia pepo ya uongo katika vinywa vya hawa manabii wote, naye Bwana amesema mabaya juu yako. Pale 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 akakaribia Zedekia mwana wa Kenaana akapiga Mikaya kofi akisema, Roho ya Bwana alitoka kwangu njia gani ili aseme na wewe?
Ah, je crois que niko ndani ya mashairi mengine na nyinyi mko ndani ya mashairi mengine. Wache niangalie kama ninaweza kuwa sikukupatia shairi lingine, sababu nilikuwa ndani ya kusoma je disais unasoma 1 Roi 22 23. Non. Soma 16 verset 31 32.
1 Roi 16 verset 31 32.
Verset 31 inasema hivi: Na ilipata kuwa kama ingalikuwa neno dogo kwake kuendelea katika makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati aliyooa Yezebeli binti ya Ethbaali mfalme wa Wasidoni, akakwenda kutumikia Baali na kumwabudu.
Okay.
32. Akajengea Baali madhabahu katika nyumba ya Baali aliyojenga kule Samaria.
Okay.
33. Ahaba alifanya Ashera. Ahaba alizidi kukasirisha Bwana Mungu wa Israeli kuliko wafalme wote wa Israeli waliomtangulia.
Oui.
Katika siku zake Hieli Mubeteli alijenga Yeriko, akaweka misingi yake kwa kufa kwa Abiramu mzaliwa wake wa kwanza, na kuweka malango yake kwa kufa kwa mwana wake mdogo Segubu, sawasawa na neno la Bwana alilolisema kwa Yoshua mwana wa Nuni.
Très bien. Ni kusema wakati Ahaba alikwenda kuchukua mke, hakukamata mke wa nchi yake. Hata kama neno la Mungu lilisema msifungwe nira nao, lakini yeye akakwenda kukamata mke wa mataifa mengine na jina lake ni Yezebeli. Alipofika alifanya kwanza mfalme wa Israeli awe mzinifu na mataifa, si ya kwanza ile. Ya pili akafanya kwa gisi Israeli mzima waabudu nani? Baali, ambayo ni miungu migeni iliyoletwa na nani? Na Yezebeli. Vile vile mwanamke huyu akawezesha Waisraeli wakule na washirikie miungu yake, kwa gisi mashairi mengine anasema akafanya hata manabii zaidi ya 400 Waisraeli, manabii wa Mungu gani? Wa Mungu Baali. Ni kusema na watu wakawa wa manabii wa Israeli kwa Mungu mgeni. Alafu ikamshangaza na Mungu anasema hapakuwa muda mubaya ndani ya Israeli sawa muda wa mfalme gani? Ahaba. Sababu gani? Alikuwa alioa Yezebeli. Yezebeli alikuwa mke wa mfalme katika Israeli na yeye si Muisraeli. Je reprends. Ni mtu mgeni kwa taifa la Mungu, lakini akawa na mamlaka ya kuhubiri kwenye watu wa Mungu hawezi kuhubiri. Sababu yeye anaweza kufika na sema bo, mnasema mwenye kunahubiri ni nani? Aseme ni Eliya. Anasema Eliya kesho mtaona maiti yake. Anasema sawa nani? Mke wa mfalme. Na Eliya katia ubishi atakufa sababu decision inatoka kunyumba ya nani? Ya mfalme. Hakuna ya kujivuna sema bono si njo Mungu alisema na si ndiyo, lakini nje mlisha kuuzwa sababu kuna nabii mke ambaye mumeleta kwenu. Nikusema pamechangwa mafundisho. Ningependa nizungumzie mafundisho, nizungumzie kufungana nira. Nikusema tumesoma hapa juma jana juu ya Pergamo au harusi. Nikusema Ahaba amekwisha kufanya harusi na dini nyingine na taifa zingine, na kwa kufanya harusi na taifa zingine inaharibu vile vile taifa ya Mungu. Taifa la Mungu linatafuta kufanya kitu kiko contrôlé par mataifa mengine. Nikusema mnashindwa ndani ya mfalme ambaye ameoa vibaya. Alafu kama vile Yezebeli aliwezesha Waisraeli kuabudu sanamu, Yezebeli wa wakati wa kanisa la Tuatera ndiye alileta ndani ya kanisa kusema les divinités doivent être représentées. Maana yake nini? Vilivyo mbinguni tunapaswa kuwa tunaona sura yake. Yesu inaomba tumuone. Mungu tunapaswa kumuona. Malaika tunapaswa kumuona. Vivyo hivyo kadhalika. Na inajulikana ya kwamba wakati aliwezesha watu, maandiko yalisema Aliabudisha hata les serviteurs wakaabudu sanamu. Aliwawezesha kusema tukaingia fasi tuchape, tukatafuta kusema Yesu, naomba tumchape. Tukatafuta kusema mama ya Yesu, kwa tumtie pale. Tukatafuta kusema Yosefu. Na ni huyu iko à la base ya kucréer vitu ya représentativité, même les films zenye unakutanaka watu wanasema, wakasema huyu ni picha ya Yesu, si vile? Unasema hii photo en couleur mlitoshaka wapi? Na Yesu alikuwa hapa, hakuya kuwa hata photographe. Photo ya Yesu inatoka wapi? Alafu il n'y a pas longtemps ule mwenye anakuwaka Yesu alifika huku na ni mtu wa exo alimuona pale kwa institut Himbi. Na Virunga alifikaka. Ule mwenye anakuwaka Yesu mwenye kwa matelefoni za watu aseme Yesu ule akafikaka huku na ni mtu. Aya aya. Watu waliregretter na watu walishamkasirikia pourquoi aliwatosha nje, parce que c'est un catcheur. Hamuyoke kufuata filme ya bakatcheur. Mie wakati nilijoka gisi ile mafoto ya Yesu inakuwa ya bakatcheur, mara moja nikaja kuwa nafuata catch. Msporo zenye mimi napenda kutele catch ndio mimi nafuataka. Donc mimi naonaka tu nione gisi sababu catcheur banaweza kupigana moya anaua mwingine. Mimi wakafanya tena magrimasa analamuka. Na anafuka sababu ule Yesu wa mfilme ule. Ndio nasema kama masa iko nguvu. Inapaswa kusimamia doctrine mafundisho ya dini. Alafu yule mwanamke akapenda wakikusanyika wakutane picha yake ndani ya kusanyiko. Jina lake ni nani? Yezebeli. Na ile picha ikawekewaka kwa gisi ukaingia kwanza uibusu ndipo uingie kwenda kuabudu. Na inawezekana ingali leo. Ninasema inawezekana ingali leo. Ni picha ya nani? Ya Yezebeli. Wenyewe walitokeaka kule mniwe razi sababu je suis obligé de le dire. Na tunasizani kama ngali wanaweza kupigania kule sababu hamna nafasi kule. Picha hii ikawekwa na ikakuwa à la place de Dieu. Kama natafuta kusema na Mungu prophetesse, inaomba umwambie vyako. Na kisi mnaonaka hapa, nijua tu ya kwa na prophetesse akakuwa humu. Sana kunjaka na mwanaume mzima sasa hivi ananipigisha magoti. Piga magoti anataka kubeba kwa Mungu. Mama yako nitasema kwa Mungu. Prophetesse. Unaona nabii akishasema na wakishajifanya ile manabii wanakonglira par la débauche. Semeni amen. Wanamaliza kwa uzinifu manabii wao wa kike wao wa kiume. Mnaogopa? Inawaluma. Mwanamke akaleta ndani ya Tuatera ya kwamba tangu sasa mtu yeyote, tulishasema mtu asikae kama hajawahi kula mwili wa Yesu. Et pourtant kuko kwenye mtu anaweza kuwa hayakuwa na meno. Kumbe hivi hayakuwa na meno, lakini tumutege asiendelee kukomala na hatuyamtoshea kitu kile kinamfunga kwa shetani yenyewe waita zambi ya asili. Tukwe tunaitosha. Hata amezaliwa leo, naomba kesho tuitoshe. Kwa njia gani? Kwa njia gani? Yezebeli. Tukwe tunashikaza mtu asikale anakomala komala na ngali na ile problem ya njia ya zambi ya asili. Anaweza akishatosha zambi ya asili, tunashikaza akakomala akule mwili wa Yesu, akishakula mwili wa Yesu atanafanya zambi za ngapi mudunia? Na wakati tunaweza kusema amekufa, kilio chake tunasemaka tofauti na wengine. Tunasema ni Mkristo mwenyewe alikufa, hata kama alikuwa alifanya makosa ni Mkristo. Lakini kama alikuwa hakubatizwa na hakula mwili, tunamuita mpagano. Niendelee kosa. Nilikuwa ndani ya verset 19, Laodikia, sorry, nani Watoatera wanakuwa na matendo mazuri na wanaabudu sanamu. Watoatera wanaongeza matendo lakini ni wazinifu. Na huyu mwanamke hata kama mwenyewe hakuwa wa kuweza kuzini na watu yote, lakini aliingiza uzinifu kwa gisi ni yeye alianzisha kusema. Mungu alisema si vema mtu mnikomplete awe peke yake, nitamfanyia msaidizi anayefaa kwake. Na mwanamke yule akasema hapana. Na Paulo alisema mimi ni mtawa. Paulo alikuwa na magonjwa yake yenyewe haimstahili kuoa. Nirudilie, Paulo alikuwa aliumbwa na magonjwa yenyewe haimtumi anaweza kuoa. Alafu Akakaa pasipo kuoa, lakini aliwafundisha watu, ni yeye alihubiri mzuri juu ya harusi Paulo. Lakini alisema kama mtu mwingine anajikuta anasema iko na maisha sawa yangu, hahukumiwi mpaka aoe, anaweza kukaa vile. Lakini kama mtu akiwaka munijibie, lakini kama mtu akiwaka sharti afanye nini? Aoe. Kisha yule mwanamke akafundisha watu akasema, simuona kama Paulo yeye hakuoa. Shema ni nini? Ni uasherati, sababu naye mwenyewe hakuolewa. Akasema hivi ni kusema tunaweza kufanya watu wamoja wasioe na watu wengine wasiolewe, lakini hawa wasiooa na kuolewa wasiishi mbali na mbali. Kwa upande huu wasiooa tutawaita watawa, na upande ule wasioolewa wataitwa watawa, lakini ijulikane ya kwamba wanaweza kushindwa. Hivi wakishindwa wasiwe mbali na mbali, kusudi wanaweza kusaidiana watawa kwa nani? Kwa watawa. Na ndiyo maana ndani ya Ufunuo nafikiri 19 maandiko yanasema pale pakaa mwenyewe anaita siri Babeli mkuu, mama ya makahaba. Na ili kaandikwa mwenyewe alirepresente huyu mwanamke, tunasema huyu mwanamke picha yake ilifanyika kwa gisi fasi yote ikale ionekane, na ukafika uiguse mubaya mwenye nayo alishakaaminishwa yule mwanamke. Mungu akasema j'ai quelque chose contre toi Thyatire. Nikusema mwanamke aliwezesha watu na mwenye alisoma masomo, si vile? Na mwenye alisoma masomo anaangalia hata sema ni foto, anasema na foto, huyu ni nani anayekuya sawa alfajiri, mwangafu kama moto kama sijui. Unajiuliza huyu hajui kama ni mtu ulitengenezwa, lakini na kama nakutana ilishaanguka wakufagia alimwangia maji anaanza ipanguza na mshwara tena anasimamisha pale, anasema msome ula msomo wa Tiatira. Tuko wapi? Tuatera. Kwenye mtu ule mwanamke aliwezesha, ninasema meme les intellectuels. Mwanamke alileta ndani ya kanisa la Tuatera, je dis le célibat. Na watu wanaishi ndani, hakuna mwenye shauliza célibat. Na célibat ikakuwa parmi les sacrés. Haleluya. Vitu vilivyotakaswa na Mungu, Mungu alisema si vema mtu awe peke yake. Harusi iko sacré. Mungu alitakasa vile vile, alisema fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Ni nini ile? Meza ya Bwana. Lakini mwanamke Yezebeli aliongezea akasema kuoa ni sacré na kutokuoa ni sacré. Bonye wenye mlisoma masomo niambie kama tunafikia wapi? Si vile? Mimi naoa ile ni kujibu utakatifu wa Mungu, na wewe anakatala kuoa na anajibu utakatifu wa Mungu. Zinakuwa zote siko na pesa sakramenti, no? Sakramenti. Zikapanda mpaka zikaenda kuwa saba, sijui hata wakati wa kuziwapatia, haiko ndio problem yangu. Qu'est-ce qu'on cherche dedans? Ikakuwa kwa gisi watu wanakusanyika, hawa wasiooa na wale wasioolewa ndio wanasimamia mafundisho. Na Mungu anasema kwa Tuatera niko na nyinyi probleme juu mwenye anahubiri mule ni nani? Ni Yezebeli. Mwenye kazi yake ni nini? Ni ukahaba. Kahaba anasimama anahubiri na watu wanasema tulisikiliza Mungu. Na nani ndio alisema? Ni kahaba, awe wa mume awe wa mke. Kahaba anaorganize mariage. Haleluya. Na mwenye analunga kwa mikono ya kahaba anaenda anasema tukane nimelunga. Na anasema ati Mungu amemsaidia kuunganisha hii. Kutasoma mashairi kile Mungu alichounganisha. Na maandiko kunasema mtu akitaka awe msimamizi, awe mume kwa mke mmoja. Huyu kahaba ana mke, na kama anaye jina lake ni nani? Na tunanyamaza tu, tunaenda kula mbuzi, tunatoka kwa mikono ya Yezebeli. Na hangaiki na fiancé kwa kucheza kule en désordre, yeye atalalana naye sababu kazi yake ni ukahaba. Je me fais comprendre?
Vitakuwa vya nguvu hivi. Tunasema munaacha tena yule mhubiri, yule kahaba anawaleta Wakristo kufanya comment je vais dire, la représentation des divinités, mais aussi l'église dont celle-ci, dont Jézabel est mère, anakuwa kujifanya ndio anakuwa mle mère de Jésus. Najiulizaka siku tutafika mbinguni, watuonyesha sema huyu ndio Maria na huyu ndio Yosefu. Asifanane. Okay. Jezabel yeye anajitaka yeye peke nabii na kazi yake ni kuja kuséduire les mauvais serviteurs pale wenye wako mbele. Elle entraîne les serviteurs du Seigneur à la débauche et à l'idolâtrie et à manger des choses sacrifiées aux idoles. Waongozi wanazini, wanafanya sanamu, na ili kwa objet mbili ndani ya dini ya wakati wa Thyatira. Vitu viwili vile ni kusema sanamu inatembea na hakuna wa kujiswali tena, sema na hii nayo inakuja kutafuta nini humu? Watu wanaiona wanaifurahia, na vile vile wanazini hawaogopi. Mais solution kwa zile zambi ni nini? Matendo mazuri. Et je peux vous dire que kuna leo dini zenye au yenye kwa namna ya matendo na kanisa la kwanza linaweza washinda. Kanisa la kwanza la Wapetro halikwenda kuangalia wafungwa, lilikuwa la wao kwa wao. Kanisa la kwanza la Petro halikugawaka vileme vya kusinyersi, ilifanya ukuwe frère au sœur ndio utabénéficier bongo. Waliweka mali yao kwa nini? Kwa ushirika, lakini haikuwa wapovu, ilikuwa ya wao kwa wao. Lakini kuna kanisa leo zenye niliona mtu mwana anaandika kwa marezo anasema vraiment tukishakuwa natumikia ba prisonnier ndio kuwe kutuo kila usiku. Je crois qu'il a raison. Hakuna mtu anasaidia wa prisonnier sawa Église catholique. Na wanafanyaka sema hii semaine ni ile quartier fulani ndio mtapigia wa prisonnier, na watu wanatengeneza virinda na virinda, wanakuwa shinda mule, wanagabulia hemasta, hahangaike na kuokoka yao. Lakini kwa namna ya matendo, s'il vous plaît, on ne peut pas s'égaler na wao. Mnanisikia? Nisidétailler, msiende kunisema. Mungu anasema ninamupa muda nione kama atatubu. Wakati alimupa muda, alitubu, aliendelea. Akaendelea uzinifu, akaendelea kuabudu sanamu. Mungu akasema, Lord, mimi nakutupa juu ya kitanda. Sijui quelle réaction Mungu alikuwa nayo. Banazini na wanashimama basi. Sasa wale bavile bazinifu wasema mimi nawapatia bizaza mwende yule ya kitanda. Allez faire ça. Gisi mnapenda. Na wana développer mavitu, on peut dire les jours du couvasal, on peut dire, on peut dire, on peut dire. Na tunanyamaza na Mungu anasema mimi namtia juu ya kitanda ule kahaba. Hapa niko nazungumzia sote uzinifu wa mwili uko pale, vile vile uzinifu wa mafundisho uko pale. Hapa Mungu akasema c'est ici que les pratiques contre la parole de Dieu ikaingia. Kaisha pewa ruhusa kwenda mukitanda, alafu mule kanaweza kucréer kanisa la Thyatira, walisha yacha aende izini. Mungu anasema mimi namwacha aende wapi? Yule ya kitanda na atazala wenyewe nitapigaka. Wote watazaliwa mule nitabapigaka. Nitatawala na fimbo ya chuma, waende kule wazini. Mungu anawaandikia, sipendi kuwapatia ile détail. Muendelee muzale, sijui vile. Lakini wenyewe mtazala, ninawachungisha nini? Fimbo ya chuma. Yesu yuko nayo kwa mikono. Je me fais comprendre, je crois. Muendelee muzale mule munini muzinifu yenu. Na wanaongezeka wanakuwa wengi, lakini wanachungishwa nini? Fimbo ya chuma, gisi vile ukatembea nayo ndani ya mitungi. Fimbo ya chuma ukabomola nayo mitungi, itafanya kazi moja, hawezi kuitika. Tuache waendelee, ni neno la Mungu, lakini wanachunga nini? Fimbo ya chuma. Iko sawa, mnanisikia? Na kama hamsikii basi. C'est comme ça que wakati enda kushikalia kwa kitanda, uzinifu unakuwa vrai, unakuwa mambo iko bien, wanazaa, wanaongezeka, hata kama hukumu iko pale, on peut avoir créé les droits canoniques. Tuko mwa ile masiècle du 6e au 15e siècle. Pakazaliwa ce qu'on a appelé les droits canoniques. Ni yenye naleta la papauté, l'archevêché. Na ile Haiko seulement kwa Église catholique, iko kwa protestant malheureusement na ku réveil. Le droit canonique. Ku réveil inataka kuwa kama ule juu unaita bishop au archbishop akazini, wanasema eza lisumu ya mokonzi kosolela yango te. Kasai sema nabo juu ile mazambi inatokea kwa Bangala surtout kwenu kule juu kunatokea mazambi ya ndani ya kanisa. Mwe baba Jezebeli baambie hapo.
Nasema ya kwamba kama mkubwa amefanya uzinifu haiwezi kusemeka kwa sababu inatoka kwa mkubwa.
Alors, nini ndio inafanya uzinifu sikuwe tena uzinifu? Ni titre, cheo. Kisha watu wanafia cheo juu kishikala kucheo, wewe zambi zako utafanya madega wanakuangalia basi, unajua. Na wananyamazia. Bwana ya Yezebeli, mwalimu wa prophetesse shetani. Na ikiwa wakati ule mwanamke alishalala yule ya kitanda, akaentraîner watu wanaanza kuraisonner selon yeye. Basi mnajua ya kwamba tuko tunatoka ndani ya Pergamo. Nikusema serikali angali na ruhusa ya kutawala huku na kule. Sasa ule kule kwenye serikali angetawala kulisha kwa juu mwanamke prophetess na isikike. Tulisema mafundisho ya pale kwa sasa ilianza na mwanamke mwenye anaendelesha kanisa kanisa mwenye anaiendelesha na mafundisho yake na doctrine kuzidévelopper na kuwa nani? Mwanamke tena shetani Jezebel, parce que Jezebel signifie aussi le diable, le droit canonique et kadhalika. Kama unataka kuwa hivi uta sibapatie le droit sana muda.
Ulizo.
Ndio.
Ninauliza si ya comprendre.
Aha.
Sasa wanasema mwanamke alitoka Filipi akaenda hubiri nani?
Thyatira.
Kisha tena mwali Andrene, maanake aliachaka mafundisho kisha ule akaitwala akahubiri. Si ya comprendre pale.
Très bien. En tout cas unasema bien que hauya comprendre. Mtu mwingine anaanza kusema au nirudilie.
Hapana, unaweza kuleta.
Mumpatie chombo Mkasai. Mumpatie chombo. Lakini Jonas, c'est très important Jonas.
Nafikiri kufatana na gisi tuliuliza somo, gisi tuliweza kusikia somo, tunasema inaweza kuwa vigumu ama kupoteza perte wakati tunaweza kufundisha nafasi, alafu hatufikirii nyuma ya kufundisha patakuwa nini. Hiyo ilikuwa Thyatira. Rudia anafundisha kule, lakini nyuma ya kufundisha hajue nini ataacha hapo Thyatira. Alafu pakaonekana mwanamke mwingine ambaye hakufundishwa hata anarudia, ni yeye ambaye tena anaenda kusimamia kanisa, hata rigeme kanisa.
Asante sana. Asante sana. Ni kusema Ludia huweza kisha huonekana kisha fundisha watu wakakaa wakasikia wakaikala. Onani atawaangadre. Yeye alikuwa kurangura ameeneza karto zake anafanya nini? Anaenda. Hapo kunabakia nani? Vide. Sasa kumebakia kale ka vide, shetani anasema pale niko. Anakuja kuhubiri. Ule shetani ni nani? Ni Yezebeli. Na Mungu anachagua ile kanisa, hakusema ya Yerusalemu. Sababu gani? Hapa kuna muda yenyewe inafanana kanisa moya hivi. Haleluya. Ndipo yule Yezebeli anakutana vide, hakuna mwalimu, anashikalia, anaanza kufundisha na anaingiza vyake, anaingiza na watu wanaanza kusema sema, lakini Biblia inasema hata hivi aliingiza vyake. Mtuatera mungali watu waaminifu wenyewe walisikia nani mafundisho ya kwanza na wanakaa ndani yake, kale keswa upumbavu jeuri ambayo imeingia wao wangali. Tunaweza kuendelea, tunasema
Yaani kesho sasa uzinifu kilele.
kunakuwa sasa ndio inakuwa Pergamo ya mafundisho. Kunakuwa mafundisho ya uzinifu, mafundisho mazuri na mabaya, inapigania mule, wanabululana wala. Alafu tunasema ni muda ule nimo paliingia vile vile la vente des œuvres sacerdotales, la vente des actes sacerdotaux. Kusema kusudi kanisa kuwe na makuta mingi, siku tunahurumia watu. Mwenyewe anatafuta kubatiza mtoto yake amlipie, kama makuta kaingia kukesi, na kama mtu akatafuta kufanya harusi ailipie. Na njoo wakati kunatokea les cartes de baptême, les cartes de participation à ceci, les cartes, pakafanywa makarte mengi sana, Les cartes de voyageurs, les lettres de recommandation et j'en passe. Zikaanza kufanyika wakati wa Tuatera. Ni kusema ukitafuta kusafiri, si vile kule utaenda, hatujui kama utakutana kanisa liko kule. Unaweza kukutana kuko nio babandi. Unaweza kukutana basherati, unaweza kukutana unaanguka au unaiba kama kuta. Tena ukakufia kule na haukuungama, si utapotea. Kusudi usiende kukufia kule haukuungama, uende na ulishaungama. Tukafanya vile, ni kusema, lakini kama utaenda wewe peke unaanza sema mimi nikafanya dhambi subina kwaka ya kuiba mtu. Wanasema ya kuiba kuto inaweza kuwa dhambi ya hivi, unaweza lipa ota. Kisha unaenda ulishalipa, hata uibe kule, maungamo iko tayari ndani ya barua yenyewe uko nayo. Je me fais comprendre? Kama hata unazini uko déjà garanti, sababu uliendaka ulishaungama, ulishalipiaka ile uasherati. Na kama unafanya uasherati kwa mfano, inaonekana uko incapable kulipa ile bei ya ile uasherati. Pale tutakupatia kitu kingine, tunaweza kusema hivi tuko na kijiji Birere. Tutakuwa unatoka kwako Kibwe unapiga kengele ya 5 heures mu miezi 2, ukaswataka siku moja unaajilia tena. Ile ilikuwa ni malipizi kusudi kama watu wajichunge kufanya dhambi, na kama hawajichunge wailipie. Na ile kaleta makuta mingi sababu watu kweli na zambi, les gens sont en difficulté. Ile kwanza kulipia zambi ileta franga mingi mingi sana, na ikafikaka wakati yenye kama ulipata ubatizo leo, barua yako inakuwa inasema seme à telle date unapaswa kulipa comme membre, kulipia barua yako, kulipia ubatizo wako. Kama haulipia ubatizo, Mungu anaweza kusirikia, anakunyang'anya ile ubatizo. Et tu dois toujours payer. Ndio niko naangalia kama mnaweza kushindwa kuelewa sababu yenu ya hapa ni yenye hamia hapana kata 100 francs, mais vous êtes baptisés. Kusema ushiriki meza ya Bwana, utakuwa unalipa ota par période. Kusudi uonekane ke uko fidèle pamoja na wengine. Iko vitu mingi sitavifuatilia. Vile vile pakatokea avec la femme Jézabel la tolérance délibérée des péchés moyennant paiement. Tolérance ya zambi. Zambi zinaanza seme nani ndio alifanya zambi? Ni mtoto ya fulani, bo, mziseme hapo pole pole. Ni mtoto ya fulani, ah, serre pele visi. Wale wako na lari watazileta. Zambi zikakuwa donc ziko affecté selon que vous êtes ou pas na place. Kanisa la Tuatira kwa shairi la 24 na 25. Ninataka tumalize somo, hata niko najikaza vraiment muniwe razi. Lakini tunaanza partie ya pili ya somo. Tumeshazungumzia méditation yake, na ninapenda sasa mjifunze message ya Mungu kwa kanisa la Tuatira hapa verset 24 et 25, kisha tutasoma 26 à 28 na 29 itakuwa ya mwisho. Mtu mmoja tusomee verset 24.
Verset 24 inasema hivi: lakini ninawaambia ninyi nao wengine walio katika Tuatira wasio na mafundisho haya, wasiojua siri za Shetani, kama vile wanavyosema, sitaweka juu yenu mizigo mingine, lakini mulicho nacho shikeni hata nitakapokuja.
Nacho. Acha nisome na lugha hii, kunakuwa ka udhaifu kidogo. À vous, à tous les autres de Thyatire qui ne reçoivent pas cette doctrine. Doctrine gani? Ya Yezebeli. Et qui n'ont pas connu les profondeurs de Satan. Ile ndio nipenda mjue. Kuna watu wenye qui n'ont pas connu les profondeurs za shetani, hawakuingia vraiment ndani ya ndani ndani ya shetani. Et comme il les appelle, je vous dis, je ne mets pas sur vous d'autres fardeaux. Ni wenye mumemaliza hii période yote, hamuyaitikaka kubadili imani, hamukuchukuliwa ndani ya ile uasherati na uabudu sanamu. Ninawaambia ya kwamba sitawabebesha mzigo mpya. Kitu ninawalomba ni kwamba seulement ce que vous avez retenez-le jusqu'à ce que je vienne. Pale ni Yesu yuko nasema nao. Kitu cha kwanza, les autres. Donc katika Tuatira kungali watu mpaka leo wenye Hawayaingiaka ndani ya kuingia mvitu ya shetani, sababu wengine wote walishazini na shetani, wanakula naye, wanalala naye, walishakuwa donge sambroma, lakini kungali wenye bado hawajaingia ndani ya ile, tunaweza kusema ni baki le reste. Okay, ile baki tu tutazungumzia dimanche prochain. Ni wale walisema hatutabakia humu milele, tunatoka, wakafanya ce qu'on appelle kutoka, le protestantisme. Lakini ile baki wangali wa fidèle, hata kama muda ni mubaya namna gani, wao wanakaa tena waaminifu, hawataongezewa kitu kingine chochote. Wanaambiwa ile yenye iliwapatia kuwa waaminifu muifanye nini? Muishike. Tunakamata partie pili mwisho ya mashairi. Verset 26 inasomeka hivi, kwa sababu à celui qui vaincra et gardera jusqu'à la fin mes œuvres, si ndio ile baki. Okay, baki mwenye iko ndani ya kanisa la wakati wa sanamu, anamwambia nini? Je donnerai autorité sur les nations. Pale tutembee polepole. Nani atamupatia ule baki? Yesu ndio iko nasema atafanya nini? Atapatia ule baki mamlaka juu ya nini? Ya mataifa. Muretenir mzuri aka kaétape kasiwapite. Amekuwa anazungumzia kanisa iko kudunia, ye iko mbinguni. Anaanza sema ule mwenye atatoka mshindi katikati ya kanisa la Thyatira atakuwa na bahati ya kwamba nitampatia mamlaka ya kutawala nini? Miaka mataifa yote ya dunia. Pale tulishafanya mutation, munisikie, tumetoka ndani ya hali ya dunia, tulishakuwa ndani ya hali ya utawala. Yule aliyeshinda ni kusema kanisa, na atakuwa mtawala pamoja na nani? Oh, unanisikia? Lakini anayeshinda atatawala pamoja na Kristo. Ni kusema pale tulishatoka kudunia tunaingia muutawala wa Kristo. Mniulize tumeenda saa gani? Juu ile jina kwa objectif kusema kanisa itaendaka wakati gani? Muretenir vizuri kale ka étape kasiwavuke. Alors ça dit quoi? Verset 27. Il les paîtra. Wale mataifa atawachunga na fimbo ya chuma. Bon, Yesu ndio mwenye fimbo ya chuma. Kisha anasema ataipatia nani? Mwenye hapana mataifa, mwenye atashinda ni kusema nani? Kanisa la kweli. La vraie église ndio mwenye atapokeza ile fimbo ya chuma yenye iko kwa mikono ya nani? Ya Yesu. Naye anasema atawabriser kama vile mitungi anawabomola comme des vases d'argile, ainsi que moi-même j'en ai reçu le pouvoir de mon Père. Yenye Yesu alipewa na Mungu kwa kutawala mataifa, na yeye atatransférer kwa nani? Kwa ile baki. Étape ya mzuri sana ndani ya somo yetu. L'église de Thyatire iko na wavainqueur, na wale wa vainqueur walikuwa wa vrai croyant, wenyewe wangali wanapigana, wanasimamia sana ile mafundisho. Kwa sababu wameshinda, watapewa récompense yao. Tunaisha isoma hapa. Attention, attention, wakati nilifanya, j'étais à l'école, nilikuwa napendaka cours ya français. Na niwazaka nikasoma université, nitasoma français, sikuisomaka malheureusement. Alafu nilikuwa napenda cours ya français surtout dans la partie concordance des temps. Concordance des temps, sababu mwalimu wangu wa français alikuwa akusomaka mingi. Siko naanja tu ile titre la concordance des temps, somo la ine, c'était en quatrième, akasema retenez une chose, la concordance des temps se réussit par la simultanéité des temps et des actions dans le temps et l'espace. C'est ça, manzekele. La concordance, ukatafuta kujua kufanya conjugaison ya français, uretenir ya kwamba vitu vilifuatana au viko vinafuatana namna gani ndani ya muda na nafasi, ukaweza kuipanga, utasema français bien. Je vous fais un exemple. Il était en train de manger parce que la nourriture être préparée. Ile être préparée, mniambie tutatia français gani? Eh?
La nourriture était préparée. Pourquoi tunasema la nourriture est préparée? Tunalisikia kutia kitu kile kitakwaza muda wa kwanza. Donc les premiers temps ina obligé ya nyuma ifuatane hivi. Alors tunatafuta kusema Yesu anasema tunataka kuingia mu simultanéité des temps et la concordance. Yesu anasema mkaendelea kushika lile neno langu mnakuwa washindi. Nita wapatia. Alishawapatia? Okay. Consequence kusudi wapewe ni nini? Ni kushika. Sasa ya pili anasema nitawapatia fimbo ya chuma ya kutawala nayo. Mtatawala nani? Mataifa. Mataifa wako ndani ya kanisa? Hapana. Je, mtaje kwa président de la République, njo banye kanisa nje kuna sasa président wa Amerika ni kanisa itamleta. Wa France, njo vile itafanyika? Hapana. Yesu kuna tafuta kuonyesha ya kwamba tunataka ingia mwetape yenye hamuko tena watu wa dunia. Mtaanza kufanya vitu vyenye tunafanyika mbinguni. Nikusema kuko kakitu kenye katafanyika hakasemeke hapa, njo kazi ya Roho Mtakatifu hii. Anaficha. Jua pumbavu wote wakipasoma wasisikie. Nitawapatia ile fimbo si duniani, ni wakati mtatawala miaka 1000 na mimi hapa duniani. Wale wananisikia? Alafu akawaambia hivi, sababu kale ka etape mkaretenir kanajimaanisha quelqu'un va lire, mtu mmoja tusomee Ufunuo 22:16. Mwingine tayarishe 1 Pierre, non 2 Pierre 1:19. 2 Pierre 1:19. Mwingine anasoma Apocalypse 22:16. Simultanéité dans le temps.
Ufunuo 22 shairi la 16.
Shairi la 16.
Mimi Yesu nimetuma malaika yangu kuwashuhudia ninyi mambo haya katika makanisa. Mimi ndimi shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa asubuhi.
Achia pale. Nisome verset 28 ya Ufunuo kwenye tuko. Mwele texte yetu ya kanisa la Thyatira. Et je lui donnerai l'étoile du matin. Akisha kuwapatia fimbo ya chuma, atawapatia vile vile nini? Nyota ya asubuhi. Tusikilizane. Wakati nyota zinatokeaka, zinatokea na jua iko. Wenyewe wanafanya jiografia wanafikiri kama nyota ziko tu kule, hatuzioni juu ya nini? Jua inafunika tusizione. Lakini jua likitua tu tunaanza kuona nini? Nyota. Alafu Yesu anasema, hakusema atawapatia nyota ya 18h, ya 19h, ya 20h, ya 22h, ya 3h. Anasema atawapatia nini? Nyota ya asubuhi. Watu gani? Washindi wa kanisa la Thyatira. Nitawapatia nyota ya asubuhi. Kisha tumesoma kule kwa Ufunuo anasema mie njo ile yenye ilikataliwaka wa uzao wa Daudi yenye ilikataliwaka, mie njo ile nyota ya nini? Ya asubuhi. Tungesema utajipatiaka watu na atajibu ndio. Allons-en maintenant dans le texte. Atawapatia nyota ya asubuhi. Tunga tunaangalia simultanéité dans le temps et les actions. Asubuhi nyota njoo hii. Kisha anaipatia watu na giza ingali. Unanisikia? Giza ingali. Na giza ni kusema dunia, le monde, le diable, le Satan ingali nafunika watu. Kisha analeta nyota anasema nyie hamuko wa giza, nyota njoo hii. Unanisikia? Akisha kuagabulia nyota asubuhi, muda kidogo jua linafanya nini? Jua linafanya nini? Mtu mmoja asome. Tulisema tutasoma Petro. Mtu asome Petro wa kwanza. Atakuwa mnisikie ndani ya ile mashairi, msiniulizake tena kisi kanisa litaendaka. Voici le moment.
Petro ya pili sura 1 shairi la 10 na kenda.
Kenda. Ndiyo.
Nasi tuna neno la unabii lililo imara zaidi,
Ule ni Petro, tuko na neno la unabii ulio imara zaidi.
na inafaa ninyi kuliangalia kama taa inayong'aa katika pahali pa giza, hata mapambazuko, na nyota ya asubuhi itasimama mioyoni mwenu.
Aha.
Liko ndani ya giza kubwa, mnalipewa kama taa, nao ni nyota. Na baada ya kuipewa, asubuhi itafika. Asubuhi kanisa haiko pale. Asubuhi tongo etana. Asubuhi itafika na kanisa limetoka, kisha jua linatokea, na lile jua kutokea linaitwa siku ya Bwana. Nitafute shairi Amosi, nafikiri le dernier livre de la Bible ndio nini ya Ancien Testament, ndio Malachi. Malachi 4:2. Malachi 4:2. Siku ni kusema mnafuatana pale asubuhi sana, dans l'aurore wanawapatia nyota wale wenye walishinda. Na Petro anasema itakuwa sawa kamuda moya hivi, kisha na jua linatokea. Malachi 4:2.
Malaki sura 4 shairi la pili inasema hivi: Lakini kwa ninyi mnaogopa jina langu, jua la haki litapanda na kupona katika mabawa yake, na mutatoka mukicheza cheza kama ndama toka banda.
Ishia pale. Ni kusema baada ya nyota kutoka kupewa, si vile jua linakuja na nyota inatoka. Il y aura un remplacement. Nyota iko pale, kisha asubuhi inafika, nyota inajiendea na jua linakuja. Tunasikilizana? Na kuja kwa jua tunasema inaitwa siku ya Bwana. Kwa Agano la Kale ilikuwa inaitwa le jour de comment ça s'appelait? Le jour de l'Éternel. Ni kusema ni siku yenye watu walikuwa naichunga, siku ya taabu. L'étoile du matin apparaît le matin, oh, le très tôt matin, avant le lever du soleil. De même, Christ apparaîtra comme étoile du matin avant que le soleil ne s'élève sur la terre. Et c'est ça, cela correspond à 1 Thessaloniciens 4, verset 13 jusqu'à 18. Paulo alisema nini? Hatutaki mkue pasipo kujua mambo yao wanaolala. Kisha akaeleza sema kutakuwa sauti kubwa ya mwaliko wa malaika tusaa na tarumbeta italia, wafu kwanza watafufuliwa, sisi tulio hai tutabadilishwa, na sote wawili tutamulaki kukutana naye wapi? Nyota haitapewa wale walioshinda na wako duniani watavutwa na jua haliyafika. Ni kusema les gens ne sauront pas, watu hawatajua, sababu patakuwa pako sawa kagiza. Watu hawatajua ya kwamba wameenda kupata nyota, na wakisha kuwa na nyota, ils deviennent des astres lumineuses comme le soleil. Mwiseme sasa na Swahili, wamepata, wamekuwa nyota, na mwenye atakuja ni jua. Wamekuwa na asili ngapi? Moja. Et par conséquent wanaweza kutembea pamoja tena, walishakuwa na fimbo yenye Yesu alipewa kuja kutawala nini? Mila. Ukisema miaka 1000 itakuwa na alafu Yesu kushuka hivi ya kwanza, Biblia inasema tazama yuaja pamoja na mawingu na kila sasa iko na nini bado? Iko na mawingu, yeye ni jua na pembeni yake kuna nyota. Je me fais comprendre? Alafu kale ka laps de temps imanga kabasubi kanataka fika, basi anakokota nyota zinapanda kidogo, anawapandisha, anasema mnakuwa nyota na fimbo ya kupiga wale wapumbavu hii, kisha anashuka katika dunia. Ile ni mashairi ya 19 ya Ufunuo, hamuna haja niwasomee yeye. Natafuta kumaliza somo, ndio sijakula muda wenu sana. Natafuta kusema après l'étoile, nyota ikisha kuwa, le jour arrive, asubuhi inafika. Scofield ndani ya kitabu cha Ufunuo 19 sura shairi la 19 alionyesha ya kwamba nyota itakuwa iko inamaliza au inatoka inamaliza giza ya dunia, na nyota ikisha toka sasa, na ka lumière kadogo kalikuwa ndani ya dunia kanaisha, na hawataona nyota tena. Ils ne verront plus l'église que si ilishakuwa pamoja na jua.
Nyota itakuwa ishakuwa na jua, ndio utaweza kuiona. Alors, nimalizie kusema le jour du Seigneur inaanja pale, siku ya Bwana. Kanisa haiko ndani, sababu inaanja wakati jua linatokea, kila jicho linamuona, nao waliomchoma watamuona, na wanafanya nini? Watalalamika na kujihukumu kwa nini walisema damu yake iwe juu yao. Alafu ataanja kuwatawala miaka 1000 mpaka vita vyenyewe vinaendelea kule, havituangalii saa hii. Tuatira, Sardi, Filadelfia na Laodikia. Ile formule ya aliye na sikio ya kusikia. Kila zile barua saba iko ndani, lakini à partir ya Tuatira inaanza kuja après ahadi. Nikusema désormais katika kitabu hiki hizi barua zinabakilia, sauf wenye waliitwa na Mungu ndio wanaambiwa aliye na sikio. Mwenye hana neema ya Mungu hawezi sikia tena maneno ya Roho, sababu inaanza kuwa ni ya kusema duniani, lakini iko wapi? Mbinguni. Donc depuis maintenant kukanisa la Tuatira Mungu anaonyesha ya kwamba kutakuwa maétapes, simultanéité de temps et des actions. Nyota inakuja, watu wanakuja, mkimpokea nyota yenu, kisha kuwa nyota, kisha jua linashuka na nyota zinafuata, yuaja pamoja na mawingu. Nikusema kanisa linaweza kuenda à partir ya ile wakati. Alafu tutaenda kusoma kila siku, tutakuwa tunakutana kisi aliye na sikio ya kusikia inaanza semeka na kanisa ilishapanda. Chaque fois que c'est comme ça que ça va se dire. Peut-être kwa leo niishie pale. Mungu wa neema atuwezeshe tuonane tena dimanche. Hii ya leo itoshe.